Katemba Mix na kuomba usubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, ndiyo like kwa hakika, share na ukomenti chochote.
Kama ilivyo ada katika siku ya leo, mtangazaji wako Josephat Katemba ndani ya Katemba Mix anakuletea tukio mahususi alilolifanya takribani miaka 4 iliyopita linalohusiana na swala zima ya ndoa yake. Tuungane naye sasa. Kwa kweli nilifurahi sana kufunga ndoa na Nikiza Boniface.
Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni, baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza, hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu.
Nami mtangazaji wako Josephat Katemba ninasema asante kwa sababu siku hiyo ndipo nilipoibua kifaa. Kwaya mbalimbali ziliimba zikionyesha namna gani swala zima la upendo ndani ya familia lazima lidumu milele. Ni jambo zuri sana. Napenda kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki na wale wote walioweza kuhusika kuhakikisha kwamba tukio hili linafanikiwa. Kwa kipekee napenda kumshukuru mpendwa mwenzetu ndugu Mayunga, bila kumsahau Denita Kitakuzi, mchungaji na Nation Sylvester ambaye alikuwa siku hiyo ndio alileta ombi kubwa, bila kumsahau mwinjilisti wetu mpendwa ambaye na yeye hakukaa nyuma kuelezea namna gani ndoa inatakiwa iweze kuvumiliwa, maana ndoa sio lele mama hata kidogo. Acha ujinga wewe. Je, utampenda Nikiza Boniface maisha yako yote? Ndiyo, nampenda. Na ndipo mchungaji aliposisitiza kwamba ni lazima tudumu katika maombi, kwa kuwa maombi ni silaha tosha ya kuweza kumwangamiza adui shetani. Baada ya hapo, mpendwa Nikiza Boniface ambaye alikuwa ni mke wa Josephat Katemba aliahidi kudumu na mmewe milele na milele. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliweza kupata mtoto mmoja, binti mrembo wa kike sambamba na mtoto mmoja wa kiume. Majina ni kapuni, Naomi Katemba na Joel Katemba kama mnavyoona, na Katemba kama baba na mama wamependeza, wamepiga picha pamoja, kwa kweli wamependeza. Shukrani za dhati kwa Mungu wetu aliye mbinguni kwa kutulinda mpaka siku hii ya leo. Ni wengi sana hawajafaulu kuwa wazima, si kwamba alitenda mambo yaliyo mema sana mbele za Mungu, bali Mungu ndiye anayefahamu yupi ni wake. Wapendwa, dumuni katika pendo lenu, maana anasema hamtakuwa mmoja, hamtakuwa wawili, bali mtakuwa mwili mmoja. Hii manake nini? Manake ni kwamba mtaishi kwa kushirikiana, kwa kushauriana na kufanya kila jambo pamoja, na huo ndio upendo ambao Adamu alionyesha kwa mke wake Hawa. Hivyo ndugu Katemba na Nikiza, mnatakiwa mdumu kwa huo Pekee mkimshirikisha Mungu. Tazama ulivyopendeza kama moyo wako, kama alivyokupenda mume wako, na wewe utampenda hivyo hivyo. Hivyo wapendwa, tunashukuru kwa moyo wa dhati kabisa. Siku ya leo tumekuwa tuna furaha milele. Mpendwa ndugu jamaa, Pascal Cleophas hukuwa nyuma, bali.